Ati ameenda kumtisha eti Pacome wewe. Jamani, yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda nafikiri ataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC hapa. Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2. Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana. Pacome nasema. Yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha. Kesho asubuhi tudamke naye hapa. Mipira 50 akidaka hata mmoja Pacome. Nilikuwa nimekaa jukwani hapa, nafikiri ilikuwa ni mfuko sijui yule. Gia kidogo tafu kwa Mzize. Nikapaza sauti jukwani, mwambia mfuko taratibu unachezea bilioni 5 hiyo. Nilipaza sauti nikaambia nani mfuko taratibu. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawa sawa na thamani ya nusu fainali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu fainali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize na yoyote. Yanga inafukuza ubingwa. Iweke hivyo. Yanga afukuzana mtu yoyote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi. Yanga inatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga inafukuza ubingwa. Kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane ambaye mtu tukisimama za passport size yeye haonekani. Sasa nibishane naye. Ashimu tusimame hivi hapo ipigwe picha ya passport size anaonekana. Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye. BC nafikiri walinisikia. Na ka assist pia goli la Musonda yeye. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unapoelekea Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya.
Beni mpira na mimi naamini hata mwenyewe kumwambia rudie ile penalti sidhani kama atapiga.
Kwa nini?
Yaani kupiga kufunga ndo shughuli yako. Ina maana usipofunga bora mimi. Ukifunga bora yeye, ni hivyo. Lakini mipira 50 tuheshimiane bwana.
Milioni 2 kweli tukose.
Mimi sitaki hela. Nijaribu kujibu kwamba ni kujaribu kutoana tu mchezoni. Jaribu kutoana mchezoni kwamba aone kwamba kuna kipa pale, sio kuna shati. Aone kwamba bwana kuna kipa hapa. Simenifahamu. Kwa hiyo ni hivyo kujaribu kutoana mchezoni, lakini yote kwa yote tumepoteza mechi. Hamna mambo kujua hapa, hamna kubahatisha hapa, ni kufanya kazi. Nakwambia kufanya kazi ni kazi ambayo tumefanya. Ina maana yule mpira ungeingia, maana si mungesema amefunga. Ina maana basi nisifie basi hata kidogo kwamba nimefanya kazi. Sio mimi wala sio wachezaji. Mistake inazaa goli. Ina maana makosa yetu ndio ametufanya, makosa ya timu, sio makosa ya mchezaji, makosa ya timu. Sio mimi wala sio beki wala sio nani, makosa ya timu. Simenifahamu eh? Tumefanya makosa, wametufunga.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia wananchi wote kwa support yote kwa ajili yangu. Asanteni sana. Mwalimu kama kawaida, yeye ni mtu ambaye anataka intensity kwa kila wakati, action yote, movement, kukimbia. Ni mtu ambaye kwake muhimu sana ni intensity. Jinsi ambayo mimi nimeona wamekuwa wamechelewa kidogo. Kwa hiyo nikapigia kibwana kwa haraka. Chonjo tupige mara moja. Yeye pia kaelewa vizuri, kanirudisha. So imekuwa ni rahisi sana kama unacheza na watu ambao mnaelewa wote.